Kukemea na kukomesha vitendo hivyo visivyofaa. CCM oyee! Serikali imetenga mapato ya ndani ya halmashauri ili kunufaisha kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, ili waweze kukuza mitaji, ili waweze kujiwezesha kiuchumi, ili waweze kuchangia katika uchumi, pato lao la kaya na pato la taifa. Hatuwezi kuruhusu vitendo vya aina hiyo. CCM oyee! Lakini la pili, hitaji la bima ya afya. Tumesikia hapa kwa watu wenye ulemavu, lakini tumesikia kwa mwakilishi wa wenyewe waweze kupata huduma zinazostahili kwa mujibu wa thamani ya fedha waliolipa. CCM oyee! Mama yangu Mfinanga nalipokea, tutaendelea kusema na kupaza sauti ili iweze kufanyiwa kazi. Kwa upande wa vijana wetu wa bodaboda, maafisa usafirishaji wameeleza vivyo hivyo changamoto ya mikopo, na kwenyewe muhimu niendelee kuwahimiza wasichoke kuunda vikundi, lakini kwa wale ambao tayari wameshawasilisha maombi yao tupate orodha ili tuweze kufuatilia halmashauri. Natambua wiki hii kuna mikopo ya shilingi bilioni 4.1 katika manispaa yetu kupitia vikundi 220 katika manispaa ya Ubungo vitanufaika na mikopo hii, na tayari wiki hii nzima mafunzo yameanza kwa ajili ya wale watakaonufaika. Lakini bado haitoshi. Tumesikia katika mtaa huu tu peke yake hapa Mji Mpya vikundi 47, 44, 44 vimenufaika vitatu tu. Kwa hiyo utaona mahitaji ni makubwa, na sisi kazi yetu ni kwenda kufikisha huko, ikiwezekana fungu liongezeke, ikiwezekana nje hata ya mapato ya ndani ya halmashauri ya asilimia 10, basi tuweze kupiga sauti kuona ni namna gani fungu lingine liongezwe, kwa sababu wahitaji ni wengi sana. Lakini bahati nzuri wahitaji hawa watakapofanya biashara watalipa kodi, watachangia katika mapato na hela hiyo itaweza kuwa na mzunguko. CCM oyee! Tumesikia hitaji la masuala ya michezo kwa vijana wetu wa bodaboda na haswa swala la jezi pamoja na mipira, na yenyewe nimelipokea. Muhimu tujue jina la kikundi hicho cha bodaboda ili tuweze kulifanyia kazi. Kwa upande wa vikoba vya wazazi na wale mamas Chambers of Secret, na wenyewe tutafuatilia ili kuhakikisha mnanufaika na mikopo hii. Chambers of Secret wameeleza changamoto ya mikopo ya NMB nadhani na CRDB, na yenyewe tutaenda kujifunza zaidi, kwa sababu inatakiwa isiwe na masharti magumu, na hata mtu ambaye yuko mmoja mmoja bila kikundi naye anaruhusiwa kuweza kukopeshwa na kunufaika. CCM oyee! Nimesikiliza hitaji la mama zetu wa mama lishe kuhusiana na kupatiwa vifaa, lakini pia gesi lakini pia mafunzo nayo ni muhimu kwenu ili muweze kunufaika. Ndugu yangu Kalimba, tutaketi pamoja. Kalimba yupo? Usikate tamaa, bado endelea kuhamasisha vijana, bado endelea kufundisha vijana. Bahati nzuri taaluma yako mwenyewe ujasiriamali si kwa kufanyia tu kazi, umeusomea. Tunatamani kuona uwe mfano wa mafanikio katika mtaa huu na katika kata hii. Kama mmeanza ofisi kidogo kidogo kwa unyonge, basi tuone tunakukuza vipi ili uweze kuwa mfano kwa vijana, lakini uweze kuwa mfano bora wa wajasiriamali katika kata ya Saranga. CCM oyee! Mamangu Recho, umeeleza namna ambavyo mikopo imekuwa migumu, vigezo vimekuwa vingi, usumbufu mwingi na masharti mengi sana. Nilikuwa namwambia mwenyekiti wetu wa chama hapa, itabidi tukafanyiwe siku wasilisho na halmashauri tuweze na sisi kujionea vigezo hivyo ni vipi na kama kweli vinawezekanika au la, na kuweza kushauri ni vigezo vipi ambavyo haviwezekaniki visivyofaa, ili ikiwezekana viweze kuondolewa. CCM oyee! Lakini rai yangu tu kwa wale watakaonufaika na mikopo hii, tujitahidi tuirejeshe.
Kwa sababu tusipoirejesha dhana nzima ya mzunguko wa mikopo inatakiwa zizunguke ili ziweze kunufaisha na wanufaika wengine. Na hasa ukizingatia mikopo hii haina riba. Si kila mtu anataka mikopo isiyo na riba, ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi, tukinufaika basi sisi tutapaza sauti mnufaike, lakini mkinufaika basi muwe mfano wa kuirejesha kwa wakati kwa kiwango sahihi. CCM oye! Ombi la hitaji la zahanati kwa mji mpya tutaliwasilisha rasmi katika mamlaka husika ili ikiwezekana liweze kutengewa bajeti na hatimaye liweze kunufaisha wananchi. Namna ambavyo mmeeleza changamoto mbalimbali, lakini kubwa kwa maelezo yenu ni changamoto ya mitaji. Kweli si kweli? Na hasa mitaji kupitia mikopo yenye masharti nafuu isiyokuwa na milolongo mirefu ambayo inaweza kupatikana kwa haraka. Sitarejea mengi sana, mmemsikia naibu waziri. Yeye bado ni naibu waziri tu, pamoja na kwamba ni mbunge mteule. Unaibu waziri haufi mpaka apishwe rais tena. CCM oye! Bahati nzuri mikopo iko chini ya TAMISEMI. Najua uwezo wake na amepokea. Lakini na mimi pia kwenye manispaa nitaenda kufuatilia, lakini na yeye akiniwekea nguvu, si ndio bosi tena? Hapo vipi? Mnaweza mkamwona anaongea kwa upole upole, lakini kwenye kazi anamaanisha. Na mimi nimefurahi sana kwa kutupa baraka na kutupa heshima watu wa Saranga leo hii kuweza kukutana na naibu waziri wa TAMISEMI. CCM oye! Masuala ya barabara yako TARURA. TARURA pia iko wapi? TAMISEMI. Hapo vipi? Masuala ya shule pia yako TAMISEMI. Masuala ya mahitaji ya zahanati na kupandishwa hadhi vituo vya afya TAMISEMI. Nataka nini tena ndugu zangu? Ameyapokea. Inawezekana yasifanikiwe yote kwa pamoja, lakini naamini wana Kibamba tutapata upendeleo. CCM oye! Lakini zaidi kwa kuwa mgombea ni mama, mgombea ubunge, si ndio? Mgombea wetu wa urais ni mama, lakini na naibu waziri wetu ni mama. Hapo vipi? Mimi hatataka kuniona kwenye jimbo hili kwa miaka 5. Atataka kuniona zaidi na zaidi. Na ili nifanikiwe ni lazima hayo yafanyike. CCM oye! Mtanisamehe kidogo. La pili, wajane. Mamangu Mfinanga na wengine. Dada yangu pale chini umeeleza kwa uzito mkubwa, kwa hisia kali, changamoto ambazo wajane wanazipitia. Na nimekuwa nikisema namna ambavyo nimekuwa nikiguswa na mahitaji ya wajane, changamoto za wajane. Nimeshiriki hata kuanzisha chama cha wajane Tanzania. Naguswa na vipaumbele vyao, naguswa na mahitaji yao, na nimetoa changamoto kwa uongozi wa CCM na UWT Saranga kuona ni kwa namna gani tunaanzisha umoja wa wajane katika kata ya Saranga. CCM oye! Kwa nini ni muhimu? Kwanza, kuwa sauti ya pamoja, kuweza kuwasilisha vipaumbele na mahitaji yetu, itakuwa ni rahisi zaidi. Fursa zilizoelezwa na mamangu pale itakuwa ni rahisi kuweza kuzipata na kuweza kuzifikia. Lakini la tatu, tumesikia changamoto ya elimu ya ujasiriamali, na nadhani ni Bwana Kalimba yule mhitimu wa UDOM ambaye na yeye mwenyewe ana degree ya ujasiriamali, ameeleza kwa hisia kubwa na nimpongeze sana kwa namna ambavyo ameweza kukusanya zaidi ya vikundi 26 vya vijana. CCM oye! Nimtie moyo asikate tamaa. Amesema imebaki na watu watatu tu. Kuanza jambo jipya, changamoto hazikosekani, na hasa wanapoona ni vijana Inawezekana pia kwa kuna changamoto, lakini ameeleza changamoto hata ya kuombwa rushwa ili waweze kupata mikopo, na tumesikia kero hizi za watu kuomba rushwa. Sehemu zingine kuna baadhi ya kata mpaka maafisa maendeleo ya jamii wanaomba shilingi 700,000 ili mtu aweze kupitishiwa kupata mkopo wa 4%, 4% na 2% katika mikopo yetu ya halmashauri. Binafsi yangu sitakuwa tayari kuweza kuona maafisa ambao wanashinikiza na kuweka fedha mbele kama sharti na kigezo cha wanufaika kuweza kupata mikopo. Kwanza, mikopo yenyewe ni ya riba, haina riba kabisa, haistahili kutozwa chochote. Sasa unajikuta haya, kama kaomba na mkopo wenyewe 700,000, alafu tena akatoe na rushwa 700,000, hatuwezi kwenda sawa.